Mlango ukifungwa haina maana kwamba itakuwa ni milele. Upo muda utafunguka, hivyo nafasi ikipatikana itumie bila kuogopa, kwa kuwa hujui utafungwa wakati gani. Hivyo tu basi. Kuna wachezaji walikuwa hawapati nafasi ndani ya ligi na walipokuwa wakipata pia walikwama kuonyesha ule ubora wao. Ile kufumba na kufumbua, Mapinduzi 2024 hii hapa, wana wakaibuka na kufanya yao. Hapa tunakuletea baadhi yao waliovuja jasho namna hii. Alassane Diao, mwamba wa kazi ndani ya Azam FC, kazi yake ilianza kuwaka Desemba 30, 2023 kwenye funga mwaka, ambapo alifunga bao la ushindi dhidi ya Chipukizi na alifunga pia dhidi ya Vital O. Nyota yake ilizidi kuwaka. Robo fainali yao itakuwa dhidi ya Singida Fountain Gate Januari 8. Jonas Mkude ni yeye kwenye eneo la kiungo mkabaji, hakuwa na nafasi kwenye mechi za ligi, lakini kwenye Mapinduzi 2024 alianza kuonekana akifanya yake yale ayapendayo. Kwenye mchezo dhidi ya KVZ alikuwa ni nahodha na alipata zali la kukomba 200,000 kutoka kwa wadhamini kutokana na kuonyesha mchezo wa kiungwana. Safari ya Yanga imegotea katika hatua ya robo fainali baada ya kupoteza kwenye mchezo dhidi ya APR kwa kufungwa mabao 3-1. Skudu Makudubela, ule udambwi udambwi alionao kwenye miguu yake na kasi kwenye ligi ilikuwa ni nadra kuonekana kutokana na kukosa nafasi kikosi cha kwanza. Ni Mapinduzi 2024 akaanza kuonyesha ubora wake akiibuka huko, na kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Jamhuri alitupia bao moja, wakati ubao ukisoma Jamhuri 0-5 Yanga. Luis Miquissone, mwamba hakuwa na zali la kufunga ndani ya Simba kwenye mechi za ligi alizopata nafasi ya kucheza, zaidi ya kugotea kutoa pasi tatu za mabao. Kivumbi kilianza kwenye mchezo dhidi ya JKU alipotoa pasi mbili za mabao, huku ile ya kwanza akimpa mwana Moses Phiri. Kwenye mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate alipachika bao moja likiwa ni bao lake la kwanza ndani ya 2023-24. Nickson Kibabage. Kibabage alikuwa shujaa kwenye mchezo dhidi ya Jamusi alipofungua ukurasa wake wa mabao, alifunga bao la ushindi dakika ya 90, huku lile la kwanza likifungwa na Faridi Musa dakika ya 16. Francis Kazadi. Kazadi nyota wa Singida Fountain Gate, leo Januari 8 ni mwaka mmoja unatimia tangu alipowatungua Azam FC mabao 4 kwenye mchezo wa robo fainali Mapinduzi 2023. Kwa mara nyingine tena wanakutana kwenye kumbukizi ya mwaka mmoja katika mchezo mwingine wa robo fainali 2024, mchezo unaotarajiwa kuwa ni wa kisasi na heshima kwa wababe hao wawili. Kazadi kwenye ligi hajafunga bao, lakini kwenye Mapinduzi 2024 kafungua kaunti ya mabao akiwa nayo mawili. Hussein Abel, Januari 5, 2024 ulikuwa ni mchezo wake wa kwanza kuanza langoni akiwa na uzi wa Simba katika mechi za ushindani baada ya kuibukia hapo akitokea KMC. Alikomba 500,000 kwa kuchaguliwa kuwa mchezaji bora, ambapo baada ya dakika 90 alishuhudia ubao ukisoma Simba 0-0 APR. Kazi yake ya kuokoa michomo ililoweka lango la Simba salama, wakasepa na pointi 1. Hamisi Nanguka kutoka kwa vijana na sasa yupo ndani ya timu ya wakubwa, ambapo nyota yake ilionekana kwa kasi alipopata nafasi kucheza. Moja ya mechi alizofanya vizuri ni ile dhidi ya KVZ walipogawana pointi 1-1. Naitwa Dizo Click, a boy from Njombe place to be.